Mimi kwa jina ni Habib Rashid Anyolo, nikiwa mwenyekiti wa ODM Lurambi constituency. Nilichaguliwa tarehe 9 mwezi wa 3. Uchaguzi National Board, Election Board iliitisha na venue of election ilikuwa Kakamega Social Hall, Kakamega County Social Hall. Tulikuwa hapo tukachaguliwa. Tangu siku hiyo members wako ngangari, tunangojea report ya national government itoe list za officials. Hivi karibuni mtatuona Lurambi pia tukisherekea, tukiita members wetu wote tukiwaambia the way forward na vile walioshinda, kwa sababu niko na machairman sita, ward sita za Lurambi zote ziko na chair na officials wao. Nao ndio hao officials delegates ndio walinichagua hiyo tarehe 9 mwezi wa 3. Nasikia kuna watu wanaenda round wakisema wao ni machairman, kama mwenzangu Owino ambao walikimbia kutoka kwa venue wakaenda kujitangazia msituni. Na ndugu yangu Mumia ambaye anajiita youth leader, na yeye Mumia mwenyewe ukimwangalia ni over 40 years, na chama kiko nini, youth leader category yake iko clarified ni kuanzia 18 years to 35. Sasa ukiwa mtu una 40 plus bado unajiita wewe ni youth leader, hii ni kupotosha watu. Na hii ni chama, ni serious party ambayo inachagua, inadhamini wa mama, inadhamini vijana wote wakuwe inclusive for the development of the party and the future of the country, the policies of the country. So mimi nahakikishia tu wana Lurambi kwamba tuko kwa ofisi ngangari, mambo ambayo inazungumza yote ni propaganda. Chama hii ketu hichi chenye mimi naongoza sio cha baraza, sio cha LC, sio cha Hamala, hii ni chama cha kisiasa, Orange Democratic Movement, ODM. So mtu akishaanza kujipanga nyuma ya wanasiasa, hiyo ni kudivide party na kuvunja party. Sisi tuko hapa, tuko united na chama ni chama cha kisiasa cha Orange Democratic Party. Hamala wote wako ndani ya ODM, Baraza wako ndani ya ODM, LC yako ndani ya ODM, na kila kiongozi tulimchagua kwa kitengo chake mpaka hata MCA watufanyie kazi kwa wakati wao. Wakati wa election itafika, watu wataanza campaign. Mwenye anataka governor afanye nini? Asimama aeleze watu Kenya anataka, na mwenye yuko pia aeleze watu Kenya amewafanyia. Wananchi wenyewe wataamua kama ni kumrudisha ama kumwangusha. Lakini at this particular moment kugawanya chama kwa misingi ya viongozi, hiyo kama mimi kama kiongozi wa chama sintaweza. Kuanzia kwa ma MCA sita watatu ambao ni wa Lurambi ambao walichaguliwa kwa ODM, mpaka mbunge mwenyewe wa Lurambi ananitambua kama mwenyekiti, gavana ananitambua kama mwenyekiti, wote tunafanya nao kazi. Hii group ambayo inajitenga kwa sisi imeji realign themselves chini ya mama Alice. Sasa wao wanaona wakitaka unga wao uendelee, lazima walete division within the party, wakionyesha kwamba yeye ako na mrengo wake. Wanajiita sijui ODM B. Sisi hatuna kitu A na B, sisi tunajua tu ODM. Mimi nikiwa chairman Lurambi tulideliver governor, tukadeliver woman rep, tukadeliver MP, tukadeliver ma MCA tatu. So wakisema sijasaidia chama, chama kimefeli vipi? Mwenzangu ambaye sasa ndio wanamuita chairman Owino, yeye ndio amefelisha party. Ward yake Shieywe alienda against MCA ambaye alisimama kwa party ambaye ni Jose Songo, alisimama kwa tikiti ya ODM, na yeye Mumia na Owino walimsabotage, wakaenda kwa opponents, tukapoteza kiti ya Shieywe. So hao ndio wameangusha chama, sio. Wakati sisi tunaapishwa rasmi, tutaitana viongozi wote ambao tulichaguliwa, hata wao wanaotupinga tutawaita na wenzetu. Tuanze kuchart the way forward. Tunataka chama kianze kurecruit members wengi kwa grassroots, tuwe na nguvu. Kama 2027 chama kiwe na nguvu na tuweze kusimamisha presidential candidate. Raila Amolo Odinga akituambia ako uwanjani, sisi tuko na yeye. Yale ambaye atatuambia sisi tutamfuata. Kwa sababu yeye ndio kuanzia kwa ma MCA sita watatu ambao ni wa Lurambi ambao walichaguliwa kwa ODM, mpaka mbunge mwenyewe wa Lurambi ananitambua kama mwenyekiti, gavana ananitambua kama mwenyekiti, wote tunafanya nao kazi. Hii group ambayo inajitenga kwa sisi imeji realign themselves chini ya mama Alice. Sasa wao wanaona wakitaka unga wao uendelee, lazima walete division within the party, wakionyesha kwamba yeye ako na mrengo wake. Wanajiita sijui ODM B. Sisi hatuna kitu A na B, sisi tunajua tu ODM. Sisi tu kwa sababu anafaa atoe facts, sijasaidia namna gani. Mimi nikiwa chairman Lurambi tulideliver governor, tukadeliver woman rep, tukadeliver MP, tukadeliver ma MCA tatu. So wakisema sijasaidia chama, chama kimefeli vipi? Mwenzangu ambaye sasa ndio wanamuita chairman Owino, yeye ndio amefelisha party.
Wodi yake ya Shieywe alienda against MCA ambaye alisimama kwa party ambaye ni Jose Songo, alisimama kwa tikiti ya ODM, na yeye Mumia na Owino walimsabotage, wakaenda kwa opponents, tukapoteza kiti ya Shieywe. So hao ndio wameangusha chama, sio mimi. Wakati sisi tunaapishwa rasmi, tutaitana viongozi wote ambao tulichaguliwa, hata wao wanaotupinga tutawaita na wenzetu, tuanze kuchart the way forward. Tunataka chama kianze kurecruit members wengi kwa grassroots, tuwe na nguvu. Kama 2027 chama kiwe na nguvu na tuweze kusimamisha presidential candidate Raila Amolo Odinga akituambia kwa uwanjani, sisi tuko na yeye. Yale ambayo atatuambia sisi tutamfuata, kwa sababu yeye ndio UDA. Mnajua ilivunjwa, wenyewe wanasema iliuzwa, lakini tunasema ni kitu kilivunjwa, hakipo na kilikuwa na members. Hata mbunge wetu alikuwa huko nini no, UDA iko, kuna wale ambao wametoka ambao wanasema wanataka enda mrengo ya sijui Natembeya kama Malala hivi, lakini tunasema wafuasi hao wote wakuja ndani ya ODM. ANC waliokuwa ANC wote wamekuja, tuko nao. So tunakaribisha wageni wengi. Hata mliona juzi gavana wetu akizindua maofisi alikaribisha defectors wengi sana ambao aliwarudisha kwa chama na saizi ni members wa ODM. Na so tuna still sema UDM mwenye anatapatapa na mahali pa kwenda, home is ODM, you are welcome. Na wote nawakaribisha, hao ni wanachama. Chama ni watu. Chama haiwezi kuwa watu wawili. Kweli nina watu, hata wenyewe waliona nina watu na wakakimbia, lakini chama ni watu. So mimi nawakaribisha kama ndugu zangu wa toe the line, wakubali uamuzi wa delegates. Delegates walienda mahali ambapo ilikuwa registered, Kakamega Social Hall ndio mahali ilikuwa ya kuchagulia kiongozi, na tukakuwa pale tukachaguliwa. So hata hao wenye walienda kando tunawakaribisha warudi kwa chama, tufanyie chama kazi, chama kiwe na